Niombe sasa kwa ajili ya kuanza kipindi chetu kizuri, ili Mungu aweze kusema nawe. Fungua moyo wako, fungua ufahamu wako, ruhusu moyo wako Mungu aseme nao. Mpe moyo wako Mungu, kwa sababu aliumba ili aongee na moyo wako kile ambacho ni kiu ya moyo wako. Wakati mwingine unaweza kuwa hujui, akili yako haina matunda, lakini moyo wako una kiu ya kitu fulani ambacho hakuna mwanadamu anaweza kukupa isipokuwa Mungu peke yake, na hawezi kukupa mpaka atangulize neno, kwa sababu yeye hulitazama neno lake apate kulitimiza. Mungu wetu na Baba yetu, Mfalme ya wafalume, karibu seme nasi. Roho Mtakatifu jidhihirishe, jifunue kwa mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaendelea na ujumbe wetu, mjue adui aliyekalia kivuko chako. Nilikuwa nazungumza asili ya kule kwetu tulikotoka, na nakumbuka nilikuwa nazungumza juu ya madhabahu, na mimi napenda nianzie hapo. Nilisema kwamba katika asili ya wanadamu, koo zetu, familia zetu zinazotulea, zinazotuzaa, zinazotubeba mpaka kufika mahali tunakuwa na ufahamu wa kujitegemea, huko tulikotoka anaweza kuwa adui mkubwa kuliko maadui wengine ambao umekutana nao duniani, maadui ambao wako nje ya kule ulikotoka. Lakini adui wa nyumbani ni mbaya kuliko adui mwingine yoyote yule. Ndio maana Yesu alisema adui ya mtu ni yule wa nyumbani kwake. Kule tulikotoka kuna miungu ambayo wahenga na wazee wetu walikuwa wakiabudu, na huko waliingia maagano, huko waliingia mikataba, na huko walijenga madhabahu ambazo zenyewe zinafuatilia maisha yetu. Na wakati tunapompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, wengine wanarahisisha kirahisi rahisi, nasema kwamba ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Tukianza kuyapima maisha ya watu walioambiwa kwamba yamekuwa mapya, hatuoni mapya, tunachoona ni kilio na majuto. Wengine wanasema mbinguni tutaingia hivi hivi, hatuna kitu, kama ambavyo hatukuja na kitu. Ayubu alikuwa anaongelea neno la ushindi, hakuwa amesema hayahitaji mavitu. Alikuwa anazungumza juu ya vitu havitamtoa kwenye mikono ya Mungu wake anayemwamini, hata kama havipo, kwa sababu hakuketi karibu na Mungu kwa sababu ya vitu, bali aliketi karibu na Mungu kwa sababu alijua thamani ya Mungu na alijua Mungu ni nani katika maisha yake. Kwa hiyo vitu haviwezi vikawa sababu ya yeye kukosana na Mungu wake. Akasema neno hili, nilitoka tupu tumboni mwa mama yangu, nitarudi tupu tena kule ninakokwenda baada ya kifo. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sisi hatuishi kwa ajili ya utupu, sisi tunaishi kwa ajili ya mpango na kusudi la Mungu alilomkusudia kila mwanadamu, hata akazaliwa akiwa na jinsia ya kike au ya kiume. Kuna kusudi ambalo sasa Ibilisi yeye hukaa kwenye kivuko ambacho mashetani wanajua kwamba hapa ndipo kivuko chake cha kumpeleka ng'ambo. Inawezekana kivuko chako ni biashara au kilimo au kazi mbalimbali au chochote, ufundi na kila namna, au familia na mambo kadha wa kadha. Sikia nikwambie, adui anakuja kukaa pale. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimesema kwamba mashetani mara nyingi huwa yanashambulia kivuko kabla hayajamshambulia mtu. Sikiliza, angalia kama utajua, kiboko akitaka kumathiri, kumzuru mtu huwa anaanza kupiga mtumbwi, anaugeuza. Mamba naye ni hivyo hivyo. Sikiliza nikufundishe kitu. Kivuko ndio salama ya mtu, kivuko ndio furaha ya mtu. Mashetani hupiga kivuko ili kumwondolea mtu amani na furaha ndani ya moyo wake. Sikiliza nikwambie, nilisema huko sasa kwenye asili ya kwetu, huko ndiko ambako adui aliweka mizizi, kwa sababu huko babu zetu na familia zetu waliotangulia katika koo zetu walijenga madhabahu huko, ambayo madhabahu ile ilibeba majina yetu, ilibeba kumbukumbu za wale wazee wetu walichokisema mbele yao. Hicho ndicho ambacho wanakifuatia kinafanya kazi, na hicho ndicho kibali chao na haki yao ya mashambulizi kwenye maisha yetu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nilikuwa nimesema hivi, Biblia inaonyesha kuwa madhabahu ni mahali panapoweza kutoa baraka, laana na hukumu. Madhabahu inaweza ikatoa hukumu, baraka na laana, ikasema aishi au afe, ikasema apewe au asipewe, atajirike au afilisike, awe tajiri au awe maskini. Madhabahu ina mamlaka ya kusema hivi. Ndio maana unaona katika Agano la Kale Akina Ibrahimu walipokuwa na dai haki za mbaraka walizokuwa wamewaahidi Mungu, Mungu anasema hivi, leta sadaka, maanake uje tukutane madhabahuni. Madhabahu za asili ya kule tulikotoka hutengeneza mfumo. Hiki kitu nataka nikiongee vizuri. Ninapozungumza mfumo, maana yake nini? Madhabahu za kule tulikotoka ndizo zinazoamua kwamba watu wa kizazi hiki ambao tumefanya agano na wazee wao, watu wa jamii hii watakuwa maskini, wataishi umri fulani, utakuwa ndio ukomo wao, au watafanikiwa na kufikia level fulani tu, hawaruhusiwi kuvuka waende sehemu ya pili katika kufanikiwa kwao. Na itakavyokuwa imetokea au itakapokuwa imekuwa tofauti na hapo, tofauti na hivyo, ametokea mtu mwingine anataka kumuvu na kuruka ule mpaka. Sikiliza nikwambie, kuna mawili: aishi au afe, afanikiwe au afilisiwe. Inategemea madhabahu inayomtetea na madhabahu inayopigana naye. Ni madhabahu ipi yenye nguvu kuliko mwenzake? Madhabahu yenye nguvu ndiyo itakayoteka mateka, na kitakachotekwa ni watu kutekwa, kuwa chini ya miliki yake. Sikiliza nikufundishe kitu cha ajabu sana. Madhabahu za asili ya kule tulikotoka hutengeneza mfumo ambao unaweza na una uwezo pia wa kufanya mtu ambaye hazihudumii hizo madhabahu, yaani mtu ambaye hatumikii zile madhabahu. Leo nataka nianzie hapa alafu taendelea. Nakumbuka nilikuwa nazungumza kumiliki na kustawi na kutawala chochote kilichopo hapa duniani ni vita ya madhabahu. Sasa nataka nianzie pale. Madhabahu zimetengeneza mfumo ambao unamfanya mtu asiyezitumikia kufanya kazi au biashara au kilimo au awe ni elimu inayo wanufaisha watu wengine wala sio yeye. Yaani inanufaisha tu watu wengine, hasa wale ambao hizo madhabahu hawazihudumii, hawapeleki kafara wala sadaka yoyote, zinageuka zinakuwa kinyume nao. Wale ambao hawazihudumii, ambao hawazitumikii, wanaweza wakafanya vitu vyao kwa hekima na akili nzuri, lakini mwisho wake watajikuta wanafeli. Nini? Ni kwa sababu madhabahu ile iliyokuwa imemilikishwa wale kile kizazi, baadhi ya watu wameiasi, wameanza kufanya vitu ambavyo vyenyewe havikubaliki katika ulimwengu wa roho wa giza. Lakini kwa hiyo nini maana yake? Tunaacha kufanya shughuli, tunaacha kutumikia, tunaacha kufanyaje ili iwe nini? Sikia nikwambie, adui hana mamlaka ikiwa umemgundua na hila zake anazozifanya. Kinyume cha hapa anaweza kuwa na nguvu, kwa sababu atakusumbua kwa kutokujua kwako. Kwa hiyo unaweza kushangaa mtu anafanya kazi, ana elimu, lakini ananufaisha wenzake. Kwa mfano, unaweza kuwa na kampuni ya ushauri, unashauri watu kibiashara, watu wanafanikiwa. Umesoma na una ofisi, unashauri, lakini sikia, wale unaowashauri wanafanikiwa kuliko wewe ambaye unashauri. Unabaki kwenye kibanda, wenzako wanajenga majumba, lakini uliwashauri ukawafundisha wewe, lakini kwa sababu wewe haukuwa mlengwa wa kunufaika na hiyo elimu yako. Kwa nini? Kwa sababu umepata ofisi inayoweza kukupa fedha na utajiri, lakini sikia, hizo fedha hazina maana kwa madhabahu ambayo wewe mwenye hizo fedha hauihudumii, hautoi sadaka, haukanyagi pale, haufanyi ibada pale. Mashetani wanasema no, huu sio wa kwetu. Sasa atafanya kazi lakini asipate faida. Wale atakao washauri wakienda kufanya wafanikiwe. Unakuwa mtumwa. Hebu tuangalie nini kinatokea katika kitabu cha Zekaria sura ya 14 mstari wa kuanzia wa 15 mpaka ule wa 19. Anasema hivi: na hivyo ndivyo itakavyokuwa tauni ya farasi na nyumbu na ngamia na punda na ya hawa wanyama wote, yani ng'ombe na mbuzi na kila kitu, watakao kuwemo matuoni mle kwa wale watu, kama tauni hiyo.
Hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokuja kupigana na Yerusalemu atakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu mfalume Bwana wa majeshi na kuishika sikukuu ya vibanda. Okay. Anasema tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalume Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Na kama jamaa ya Misri hawakwei wala hawaji pia, haitanyesha kwao. Itakuwa tauni ambayo Bwana atawapiga mataifa wasiokwea ili kushika sikukuu ya vibanda. Hii ndiyo adhabu ya Misri na adhabu ya mataifa yote wasiokwea ili kushika siku ya vibanda. Anasema watakuja mwaka kwa mwaka kuabudu hapa madhabahuni, na watu wowote wasiokuja hapa kutakuwa na tauni kwenye nyumba zao, juu ya ng'ombe, punda, farasi, mbuzi, kuku na kila mnyama. Sikia nikwambie, anasema kutakuwako tauni. Hebu ngoja niseme hivi. Adui ambaye madhabahu yake imeachwa na mtu amekwenda kuabudu madhabahu nyingine, madhabahu ile aliyoikimbia huwa kinyume na ile madhabahu anayoitumikia kwa sasa. Na hii huwa ni vita ya madhabahu sasa. Kila kazi inayofanikiwa hapa duniani na kumnufaisha yeye anayeifanya, nyuma ya kazi hiyo kuna Mungu au miungu, na chini ya utawala wa Mungu au miungu kuna madhabahu. Madhabahu inayotawala na kusimamia kazi zote za watu wake. Na yeye aliyekwenda kinyume, ile madhabahu inainuka kuwa kinyume na huyo mtu katika familia. Sasa sikiliza nikufundishe kitu hiki. Wewe ulipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukaamini ukawa Mkristo, naamini huwezi kwenda tena kwenye vile vibanda na kufanya ibada na kutoa vishilingi kwenye vile vibanda, unakemea na kuharibu. Sikiliza nikwambie, kinyume cha hapo naweza kusema kama hakuna maarifa ya kupigana na kupambana, ndipo unashambuliwa na kushughulikiwa na maadui kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni muasi. Anasema kwamba yoyote asiyeleta dhabihu huku, asiyenitumikia mimi, anasema nitaachilia tauni juu ya ng'ombe, juu ya punda, juu ya farasi, juu ya wanyama wote nitaua. Kwa nini? Hawajaja kuniabudu. Zekaria ndivyo anavyosema, hawajaja kunitolea dhabihu, na mimi nitaachilia tauni mjini iwaue ngamia, ng'ombe, pundamilia, swala na wanyama wengine. Je, jiulize sasa, madhabahu ya kule ulikokimbia, umemkimbia Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulifanya nayo suluhu ya namna gani? Au ulipigana nayo kwa viwango gani? Katika ufahamu upi ambao unakuhakikishia kwamba hiyo vita ya ile madhabahu imeisha? Unajua kwa nini? Nilikuwa nimezungumza kwenye kipindi kilichopita, familia ya Israeli walipochukuliwa na Haruni madhabahuni, Biblia inasema alikwenda na majina yao madhabahuni. Sikia nikwambie, katika familia yako wale wakuu wa hiyo familia walikuwa wanaenda madhabahuni na majina yako. Sasa nataka niseme hivi, umefutaje majina yako kwenye ile madhabahu ili kumbukumbu yako isionekane? Je, kuna hatua yote ulichukua? Inawezekana ndio leo unasikia kwamba kuna kitu kama hicho duniani, kuna kitu kama hicho ndani ya kanisa. Ni kweli kuna kitu hiki ambacho nakufundisha, lazima ufanye kitu, ushughulikie madhabahu kama madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nisikilize, nipe masikio yako nikufundishe mpendwa, kwa sababu ninakupenda. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Kama madhabahu uliyokuwa unaitumikia toka wahenga na mababu, majina yako yalipelekwa ukiwa mimbani, majina yako yalipelekwa labda kuulizwa huyu mtoto aitwe nani, ilitawala maisha yako tangu wakati ule. Unapokimbia haina maana, inaweza kusema acha aende, shauri lake. Hapana, wewe ni mtoro na mwasi, lazima kufuatilie. Hakuna madhabahu ambayo isiwe na kazi ya kawaida ya mwilini na ile ya rohoni, haipo. Iwe ya nguvu za giza, kama iko madhabahu jue ipo. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Kumiliki, kustawi, kutawala chochote kilichopo hapa duniani, chini ya mbingu, chini ya jua hapa duniani, ni vita ya madhabahu. Kila biashara au kilimo au kazi, ufugaji huendeshwa na kusimamiwa na madhabahu.
Ukigusa hiyo kazi au hiyo biashara, umegusa madhabahu. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Ulipiganaje ukajitoa mahali ambapo ulikabidhiwa kwa sadaka, ulikabidhiwa kwa vitu, ulikabidhiwa kwa maneno, ulikabidhiwa kwa kutemewa mate, ulifanyaje? Sikia, inawezekana ukanijibu haraka ukasema nilitubu, ukampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Okay, baada ya hapo ilitokea nini? Nilisamehewa dhambi. Okay, habari ya madhabahu inaondolewaje na hiyo sala? Mtu ananyamaza kimya. Sikia nikwambie, usikubali kudanganyika. Lazima uchukue hatua juu ya kushughulikia madhabahu ambazo zilitangulia kushikilia maisha yako kabla ya Yesu, maana ulikuwa hujampata Yesu, zikakamata maisha yako. Nataka niseme hivi, mahali hapo ni mahali ambapo Mungu anapaswa kushuka aone kinachoendelea. Anapaswa ashuke aguse maisha yako. Yaani ninaposema mfalme ni Yesu Kristo, ashuke aguse maisha yako maeneo hayo ambayo ufahamu wako ulikuwa hauwezi kufunguka na kuelewa kitu kama hicho. Nilikuwa nimegusia habari ya Ayubu. Hebu ngoja nikukumbushe leo, nirudi pale. Tuanzie pale. Ayubu sura ile ya kwanza, mstari kuanzia ule wa kwanza mpaka wa 10. Napenda nisome. Anasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu, maanake 10. Mali yake naye yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko wakuu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita mayumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Sasa sikiliza, huyu Ayubu alisema siku zilipokaribia kwamba wanakwenda kwa nyumba ya mtu fulani, alikuwa anachukua zana za utakaso, alikuwa anachukua dhabihu, anaenda kuchinja. Biblia inasema kwa majina yao. Maana yake anatajwa mmoja mmoja, na huyu baba alikuwa anakwenda na sadaka ya kila mmoja mbele za Mungu. Sikiliza, Mungu ni mwema, ndiye anayetufundisha sisi, tunaelewa hata kama wengine wasipoelewa. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Tunachoamini ni hiki: dhambi inapoingia huwa inaingia na tendo ndani ya mtu, inamsukuma kufanya. Lakini sikiliza nikwambie, kuna wakati mwingine unaweza ukatubu na kuomba rehema na kuomba nini, lakini adui asikuache. Sikiliza nikwambie, toka ukiwa tumboni. Tunaona hapa Ayubu anasema alikuwa anakwenda kupeleka dhabihu, sadaka madhabahuni juu ya kila mmoja. Maanake madhabahu yake ilikuwa inatajiwa majina ya watoto wa Ayubu yote. Halafu pale kwenye ile madhabahu ndipo kulikuwa kunatokea ulinzi wa Mungu juu ya mali za Ayubu na watoto wake. Haleluya! Sikiliza, alipokuwa analeta hii madhabahu huyu Ayubu, ninaamini alikuwa anamtaja mmoja mmoja kwa jina lake na maombi maalum kwa ajili ya kila mmoja, watoto wote 10. Sikiliza, Ayubu inatufundisha jinsi ambavyo madhabahu ya Ayubu ilikuwa inawalinda watoto na mali zote za Ayubu zilikuwa zimeongezeka, kwa sababu alikuwepo mlinzi aliyekaa malangoni, alikuwepo mtu anayesimama madhabahuni kwa ajili ya watu wengine, akatoa dhabihu akiwataja majina yao. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Walikuwa wako salama kwa sababu kinyume cha hapo, je, Ayubu angeiacha hii madhabahu akageukia madhabahu ya Mungu mwingine, unadhani hii madhabahu ingefanyaje juu yake? Ingefanya nini? Tunarudi pale kwa Zekaria kwamba tauni itakwenda kwa wanyama, tauni itaenda mashambani, tauni itaenda kwenye mifugo, tauni itaenda kwenye kazi za mikono, tauni itasababisha. Kwa nini? Ni kwa sababu ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ilivyo mpaka kesho. Madhabahu ina nguvu kuliko maisha ya mtu. Sikiliza nikufundishe. Kwa hiyo unaona Ayubu hapa mpaka shetani anakuja kuomba kibali. So, niruhusu tu, anaomba kwa Mungu wa Ayubu, niruhusu tu nimguse, uone anakufuru mara moja.
Lakini Ayubu hapa angegeuka yeye na familia yake amwache huyu Mungu. Nataka niseme hivi, wewe fikira, anasema anajua mtetezi wangu yu hai. Alikuwa anajua. Sasa sikiliza, toka msingi hawa watoto wanapewa hizo mazoezi na kuombewa. Walipokuwa watu wazima, sikiliza nikwambie, naamini kwamba walikuwa na wajibu wao kujitegemea. Lakini sikiliza, wanapoondoka mikononi mwa Ayubu wakiwa wanakwenda kujitegemea, kila mtu na familia yake, nataka niseme hivi, Mungu wa baba yao Ayubu lazima angewafuatilia. Sasa mawili, kama wamemwasi hawawezi kuwa na ushirika naye tena wa karibu na kumfanyia vitu ambavyo yeye havipendi. Anageuka tena Mungu wa baba yao, hawi tena Mungu tajirisho, Mungu mbaraka, Mungu unatumaini, anakuwa ni hofu, vitisho, mapigo na magonjwa, mfirishi na kuharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu hajaabudu. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Hakuna madhabahu inaweza kukutetea wakati wewe umeshaihama. Lakini mbaya sana, hauwezekani ukapata ushindi kutoka kwenye madhabahu ambayo umeikimbilia, ikiwa madhabahu ile kule inakuita, inakudai na jina lako liko kule. Mbaya sana, kama Mungu wangu aishivyo, ndugu zako na wakubwa wako wa huko ulikotoka wanaendelea kuziendea zile madhabahu za misonge kwenye vibanda, kwenye vinyamkera, wanakwenda kuweka na vishilingi, lakini hapo hapo wanakutaja na wewe, zile madhabahu zinaendelea kufuatilia maisha yako. Kwa nini? Hujafanya chochote cha maarifa. Ngoja nikufundishe kitu. Ingekuwa ni shida na tabu kwa watoto wa Ayubu kumwacha huyu Mungu alafu amekwenda kukunana na shida, ndio waseme tunakutaka Mungu, ingekuwa ngumu sana. Kwa hiyo walijitia kiume ili kumaliza, kwa sababu kuna shida ingetokea. Kwa hiyo Ayubu alichokuwa anafanya, yeye alikuwa anaabudu, yeye anatoa sadaka kwa ajili ya watoto, mmoja hadi mwingine, mmoja hadi mwingine, anamleta madhabahuni kondoo huyu, anasema huyu kondoo wa fulani. Sasa unajua madhabahu yenyewe inapopokea ile sadaka, inampokea na huyu ambaye jina lake limetajwa kusindikiza hiyo sadaka. Anakuwa ni mali yake, anakuwa na mamlaka naye. Kumbariki au kumfilisi inategemea uhusiano wake na hiyo madhabahu. Ndio sasa tunarudi, je, zile madhabahu ambazo tulikuwa tunaziabudu au walikuwa wanaabudu wenzetu tukaacha, je, kwa sababu wanakwenda na walikwenda na majina yetu pale, je, hazina madhara kwetu? Nasema zina madhara kwa sababu hatujajua cha kufanya. Biblia inasema wazi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia inazungumza walizaliwa watoto watatu, anasema tena alikuwa na wanaume saba, waume saba, watoto na mabinti watatu. Wa kwanza akamuita jina lake Yemima, na wa pili akamuita jina lake Kesia, na watatu akamuita jina lake Keren Hapuhu. Biblia inasema katika nchi hiyo hawakuwepo wanawake walio wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Hapa inazungumza sasa, na nimesoma makusudi tu ile sura 42 mstari ule wa 13 15. Anasema walizaliwa hawa wasichana watatu, alikuwepo Kesia, alikuwepo Yemima na Keren. Anasema hawa wasichana walikuwa wazuri. Sasa sikiliza nikwambie, alipokuwa anakwenda madhabahuni Ayubu, maana alikuwa anakwenda akisiku anaanza kutoa dhabihu, alianza kuwataja hii sadaka nayo kwa ajili ya Kesia. Anakwenda mbele za Mungu, Mungu mtazame Kesia, ninamsogeza kwenye madhabahu hii, ninaomba 1 2 3, mfanyie lile na hili na hili na lile. Anamaliza, anakuja anasema, nimekupa huyu, amekuwa mali yako. Kesia ni mali yako, akiwepo karibu au akiwa mbali, fuatilia maisha yake, mlinde na kumtunza wewe Mungu wangu, mlinde mwanangu kokote ataka kuwepo na mbariki. Anakuja sadaka nyingine anaitoa, anasema kwamba nimekuja na sadaka hii kwa ajili ya Mima, naitoa sadaka hii kwa ajili ya Mima. Mima aishi maisha aina fulani, mfanyie kitu fulani, Mima mfanyie hili na lile, na huyu amekuwa mali yako kokote atakako kwenda, hata kama mimi nimekufa sipo duniani, huyu nimekupa awe mali yako, mlinde na kumtunza, mpe amani na baraka tele. Anamaliza, anakwenda anasema, hii hapa naileta huyu kondoo, namleta kwako e Bwana, ni kwa ajili ya Keren Hapu. Ni mali yako, Keren Hapu ni mali yako, mfanyie hili na lile, fanya na hili, mlinde, mponye yeye na uzao wake, nimekupa, ni mali yako, watetee na kuwapigania, fanya hili na lile na lile. Amen. Anamaliza Sasa sikiliza nikwambie, huyu Keren Hapu au Yemima basi ameona sasa huyu Mungu wa baba yangu si Mungu wa kweli, si Mungu wa maana, anajitafutia Mungu mwingine. Sikia nikwambie, ile madhabahu iliyokuwa inamsikiliza baba yao Ayubu ingeinuka na kupigana nao na kusema, sikiliza, nilikabidhiwa mimi, ingawa umepata madhabahu nyingine umekwenda, sasa nitashindana na wewe na hiyo madhabahu yako ambayo umeikimbilia. Sasa sikiliza nikwambie, kama hujasimama wewe mwenyewe uisaidie madhabahu ambayo unaiamini leo, kujitoa kwenye ile madhabahu ambayo ulipelekwa na watu wa asili ya kwenu, nikwambie hii madhabahu nyingine hii haitakusaidia, na unaweza ukailaumu lakini hautaisaidia. Mbaya sana, unaweza ukawa sio mwaminifu hata kwenye madhabahu ambayo ipo, wala huu si mkweli unaposimama, wala utekelezi matakwa ambayo yanahitajika kwa mtu anayekwenda madhabahuni. Nataka nikwambie hiyo madhabahu iliyoihamia haiwezi kukusaidia, na ile madhabahu ambayo umeikimbia ya baba yako haiwezi kukuachia, kwa sababu wewe unafanya uzembe kwenye madhabahu ambayo unaiabudu. Lakini baba yako alikuwa mwaminifu sana, hata angeambiwa atoe mtu angemtoa mtu kwenye ile madhabahu, akamwaga damu za wanyama na za ng'ombe, akamwaga damu za kuku, akaisemea ile madhabahu, akaikabidhi madhabahu majina yako. Nataka niseme hivi, umekuja huku hata sadaka hautoi, hata tena kwenda kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye, hata hauendi hata kwenye ile hekalo kama ni kanisa, hata wakialika kwamba kuna kufagia tena kupanga viti kwenye hiyo madhabahu haufanyi. Sasa nataka nikwambie hivi, ile madhabahu ya kwanza ya baba yako, ningetoa mfano kama Ayubu angekuwa ndo baba yako, isingekuachia kwa urahisi, kwa sababu huku aliyekukabidhi alikuwa mwaminifu, alikuwa mkamilifu kwenye kusimama na madhabahu yake, haiwezi kukuachia. Sasa huku nako wasiojua wanakwambia ya kale imekwisha, sasa ni mapya. Cha moto nakipata na utakipata. Sikiliza, maandiko yako wazi. Kwa nini Israeli walibarikiwa? Walitoka Misri. Tuliona huko nyuma. Nimesema hivi, kila biashara, kila kazi au kilimo, ufugaji na kadhalika huendeshwa na kusimamiwa na madhabahu, na viko chini ya madhabahu. Sasa sikiliza nikwambie, unajua kwa nini watu wengi wanaweza kuachiwa urithi alafu urithi haudumu na wanafilisika? Kwa sababu hawa wanaorithi hawajui kanuni na taratibu ambazo yeye aliyewaachia hiyo mali na kwenda zake, hawajui kanuni alizokuwa anatembea nazo kwenye madhabahu yake. Maana hakuna. Sikiliza, kaangalie kwenye maduka makubwa, ingia tu wewe mjini, kaangalie, ingia tu mlangoni, angalia kushoto na kulia, utaona madhabahu. Wengine wa watu wa imani nyingine wao ni majasiri, ameweka kama madhabahu pale, kila asubuhi ukiingia pale utakuta kuna moshi unafukizwa, unafuka pale. Ukitaka kuzimika tu, ukitaka kupungua wanaongeza sijui uvumba. Yaani asubuhi, mchana, usiku, yaani masaa yote pale pana moshi unatoka pale, na biashara huki inaendelea. Wengine wanakuwa wametundika likaratasi fulani pale kwenye kona au kwenye mlango linaning'inia. Kila unayeingia utaliona lile, au liko juu hapa mlangoni hapa juu. Kila unayepita lazima likuchungulie. Liko pale kichwani pako pale. Wewe unaingia dukani, liko pale mlangoni pale kichwani. Linakuangalia wewe, linakuhesabu. Unatoka linakuhesabu. Anayeingia linamhesabu. Unatoka linamhesabu. Sikiliza nikwambie, kwa nini? Lenyewe liko pale kama madhabahu, mlinzi wa ile biashara na msababishaji wa baraka na kuikuza ile biashara. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Sasa ikitokea huyu ambaye ana madhabahu inayomfanikisha akaondoka akafa, wewe ukarithi zile mali, halafu ni mzembe mzembe kwenye kusimama madhabahuni, nataka nikwambie hivi, unafilisika lazima. Kwa nini? Kwa sababu kila madhabahu ina walinzi wanayoilinda na huwa inawafuatilia watu wao na vitu vyao. Watafuatilia vitu vya mtu wao, watakunyang'anya kwa sababu wewe kwanza huitumikii madhabahu hiyo ambayo ndiyo chanzo cha huo utajiri na hiyo mali. Lakini pia kwenye madhabahu yako ambayo umehamia, wewe sio mwaminifu, haufanyi kama ambavyo inapaswa uvifanye. Hata kama watu wakikualika, hata kama wakitangaza, hata kama wakihubiri wakakuelekeza, moyo wako ni Mgumu kama jiwe, wewe hauwezi kufanya kile. Hata wakisema toa hiki kwa sababu tunataka kufanya hiki, huwezi kutoa, unasema ni vya kwako. Alafu nataka nikwambie, unataka kumiliki na wakati huo huo ulishakabidhiwa kwenye madhabahu ambazo wewe labda hujui. Nataka niseme hivi, zitakupinga kwa sababu kila utakachogusa, iwe biashara, iwe kazi, iwe chochote, ufugaji, iwe kilimo, hivyo vitu nataka nikwambie hufanikiwa na kustawi kupitia usimamizi wa madhabahu. Sasa unajua umevichukua, nazungumza kwa mfano urithi tu, umevichukua. Kwanza hauitumikii ile madhabahu ambayo ndiyo chanzo cha hivyo vitu kuwepo. Madhabahu ya baba yako hauitumikii, umesema ni mashetani, sawa, na uko sahihi. Lakini huko ambako unasema ndio kwa Mungu wa kweli kweli pia, na kwenyewe wewe ni mzembe, ni mchoyo, ni mgumu, hauwezi kuitumikia madhabahu ikakuachilia baraka zikujie, ikaachilia baraka uje kwako, huwezi. Sasa sikiliza nikwambie, lakini huku nako ulikohama, kule ambako ulikabidhiwa na baba yako aliyekuwa mwaminifu sana, anatoa sadaka, hata angesema ni ng'ombe, hata angesema ni mtu, angeweza kumtoa kwa ajili ya ibada zake, akakukabidhi kule. Ile madhabahu ina nguvu kwa sababu ya sadaka za baba zako, na yenyewe haiwezi kukuachia kwa sababu jina lako liko pale. Tumesoma Ayubu alikuwa anakwenda anamtaja mmoja mmoja akitoa sadaka zake, anamtaja mmoja mmoja madhabahuni. Watu wa giza nao wanaoabudu miungu, wanaoabudu mizimu, na wenyewe ndivyo wanavyofanya kutaja watoto wao. Hata kama umeokoka huko mjini, kule kijijini wakienda wanakutaja kwenye madhabahu yao. Halafu sikia, wakikutaja wanatoa na sadaka ya ng'ombe, wanachinja, wanatengeneza ile madhabahu, wanamwaga na damu na inatiririka, wanamwaga maziwa na pombe, wanamwaga kila tena, wanakwenda mahali ambapo kitovu chako walikiweka, wanakwenda kusema maneno kwenye kile kitovu chako walipochimbia kwenye mgomba, sijui kwenye mti gani, wanakwenda kusema yale maneno. Nataka niseme hivi, huku wewe ambako umekuja kwa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila unachoambiwa ni kigumu, lakini hujui kwamba kila unachokifanya kanisani maana yake ni utumishi katika madhabahu. Wewe hujui. Kila kitu wewe unakwepa, wewe kila kitu mjanja tu, kila kitu mchoyo. Nataka niseme hivi, utapigwa tu. Alafu nakujiuliza, Yesu uko wapi? Hivi Yesu uko wapi? Mbona hivi? Hivi nimeokoka kweli au sijaokoka? Labda kuna dhambi sijasamehewa. Hakuna cha dhambi chochote. Ni madhabahu zimekushikilia kwa sababu waliokukabidhi madhabahuni walikuwa waaminifu. Sikiliza nikwambie, nilikufundisha kwa nini Mungu anamtokea Musa. Anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwani Musa alikuwa ni baba yake Ibrahimu, alikuwa baba yake Musa? Mtu wa mbali sana Musa, lakini wa uzao huo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamtokea Yakobo anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Kwenye sura 28 kitabu cha Mwanzo tunaona pale sasa Yakobo anasema ikiwa wewe Mungu utanilinda, utanipa chakula, utanirudisha nyumbani kwa baba yangu, sikiliza nikwambie, hakika mimi sasa wewe na mimi utakuwa ni Mungu wangu na wewe. Maana yake nitatoka kwa Mungu wa baba yangu sasa na wewe uwe Mungu wangu na mimi kabisa. Akatoa na sadaka, akamimina mafuta kwenye ile jiwe. Hapa akaweka nadhiri, anasema hapa nitakuja kujenga, watu wako watakuabudu hapa Betheli. Mpaka leo watu wanakwenda kule. Sikiliza nikwambie. Alafu akasema kila utakachonipa nitatoa fungu la 10, nitatoa sadaka ya fungu la 10. Maana yake ameingia kwenye kutengeneza uhusiano na madhabahu ile ya mahali pale, ili iachilie baraka, imlinde, imtunze, na Mungu huyo afuatilie mwenye hiyo madhabahu, afuatilie haya. Tunajiuliza kwa nini? Kwa nini Musa wa mbali sana anaambia mimi ni Mungu wa babako Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 2 anasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako. Sikiliza vizuri mstari ule wa 6. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu. Umesikia? Mungu wa Isaka na Mungu wa baba wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Umesikia? Anasema mimi ni Mungu wa baba yako. Anaanza kutaja Ibrahimu. Tunauliza, Ibrahimu alikuwa ni baba yake? No. Ibrahimu alikuwa ni baba yake kwa sababu ya ile imani ya kwanza ya kumpata Mungu ambaye ndiyo chanzo cha uzao wote wa Wayahudi. Alimtokea kwanza Ibrahimu. Ibrahimu ndiyo msingi wa ubaba wa Wayahudi, ndiyo msingi wa ubaba wa wote walio katika imani. Kwa nini sasa ataje Ibrahimu? Ibrahimu alikuwa mwaminifu katika madhabahu. Ndio maana ukisoma ile Mwanzo sura ya 15 Biblia inasema Ibrahimu akatoa sadaka zote ambazo Mungu alizitaka, kwa sababu Mungu alikuwa anasema nakukabidhi, utairithi hii nchi wewe na uzao wako. Akasema nitolee sadaka. Akatoa sadaka madhabahuni. Sasa unajua wamekuja vizazi na vizazi na vizazi, wanakuja vichukuu vitukuu sijui virembwe huku akina Musa. Mungu anamtokea anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Kwa nini? Mungu wa Isaka na wa Yakobo. Unanifuatilia huku wewe ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na madhabahu ambayo Ibrahimu aliitumikia, Isaka akaitumikia, Yakobo akaitumikia, na vizazi vilivyotangulia vikaitumikia. Ametokea Musa, Mungu anamtokea anasema mimi ni Mungu wa babako. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Si rahisi amwache, pamoja na kwamba alikuwa amekimbilia kule upaganini, lakini bado Mungu anamfuatilia kule upaganini. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na madhabahu ambayo Ibrahimu aliijenga akatoa dhabihu, na sio moja. Alijenga madhabahu kila mahali alipoenda. Wengine waliita Yehova Shalom, Yehova ile, Yehova Nisi. Aliziita madhabahu majina mengi. Lakini sikiliza, sisi tunaangalia nguvu ya madhabahu inavyoweza kushikilia kumbariki yule ambaye anaitumikia, lakini pia kumfirisha na kumfunga na kuzuia yule ambaye ameasi haitumikii hiyo madhabahu. Hebu ngoja niseme hivi, madhabahu ndiyo siri ya nguvu za mafanikio kwa kila unayemuona amefanikiwa hapa duniani. Na nazungumza juu ya adui wa asili ya kule tulikotoka, adui aliyesimama kwenye kivuko toka kwenye asili ya kule tulikotoka. Unakemea mapepo sana, umewasingizia watu uchawi, lakini sio 20% na 50 mpaka 70 ya watu niliohudumia wakipita kwenye dhiki na taabu, niligundua ni miungu wa kwao, madhabahu za kule kwao zinaachilia mapepo na mashetani yaliyokuwa yanaabudiwa kwenye vizazi vilivyotangulia, na wakatoa sadaka kwa ajili ya vizazi vinavyoendelea mbele na vinavyokuja. Wakatoa sadaka ili mashetani wawe na haki juu ya wale kutoka kwenye nguvu ya zile madhabahu ambazo walizitumia kupokea sadaka za zile wanafamilia. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Sikiliza, hakuna mafanikio. Kila unayemuona amefanikiwa hapa duniani na kila aliyefanikiwa hapa duniani na asiyefanikiwa, hayo ni matokeo ya namna anavyosimama huyo mtu katika madhabahu. Hayo ni matokeo ya namna alivyoshinda madhabahu za kwanza, madhabahu tesaji ambazo zimekuwa zikimiliki maisha yake kabla hata hajaweza kusimama na kujitegemea mwenyewe. Akizishinda na kuitumikia madhabahu anayoiamini sasa kwa uaminifu, kufanikiwa ni lazima. Kwa hiyo sio kila kitu ni mapepo, ni mashetani, no. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ni kwa nini? Kila aliyefanikiwa hapa duniani ana nidhamu ya hali ya juu mbele ya madhabahu ambayo ndiyo anayowekeza imani yake hapo. Iwe za nguvu za giza, iwe Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Ili mtu afanikiwe analazimika kuwa mwaminifu sana kwenye madhabahu anayoiamini.
Awe mtii na mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka sura 22, hebu ngoja tusome. Kutoka 22 mistari michache nisome. Mstari wa 29 31. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Mungu anaongea na Wayahudi hapa. Nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako, utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Aha. Nanyi mtakuwa watu watakatifu kwangu mimi. Kwa hiyo msile ile nyama yoyote iliyolaliwa huko kondeni na mnyama wa mwitu, mtawatupia mbwa nyama hiyo. Lakini hapa amezungumza kitu hapa. Anasema hivi, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, na mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Usikawie. Umeona? Sasa sio, unaona hii inahitaji utii. Sio tu kuleta zaka au malimbuko au kote kamili. Sio, usikawie pia, peleka kwa wakati. Sasa unaweza kusema sasa mchungaji anaanza kufundisha, labda nataka sasa tutoe. Sikiliza, kama madhabahu unayoiamini inahitaji sadaka, hutakwepa. Ukitaka kufanikiwa, hutakwepa kutoa hiyo sadaka. Kama hutaki kufanikiwa, acha kutoa. Lakini kumbuka pia ile madhabahu ambayo umeikimbia, madhabahu waliotumika chini yao wa mababu na wahenga na watu wengine, haijakuacha moja kwa moja, inakufuatilia kwenye maisha yako yote. Ni kwa sababu yeye aliyeijenga hiyo madhabahu katika ukoo wenu, yule babu wa kwanza na baba wa kwanza wale kule, nataka niseme hivi, walikuwa waaminifu mno, wakafanya patano na urafiki imara kati ya wale miungu na zile madhabahu walizozitumikia. Kwa hiyo watakufuatilia hata kama unanena kwa lugha. Nataka nikwambie, na kama hujui chochote watakushinda. Kama huna namna ambayo unaweza kujitoa kwenye mikono yao, lazima wakuangushe chini, wakushinde. Lakini ikiwa tu pia hauna uhusiano mzuri na madhabahu unayoiabudu leo, maana yake hiyo madhabahu unayoiabudu leo haitakutetea. Watakushambulia ndani ya hilo hekalu, ndani ya huo wokovu, ndani ya maisha ya kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, watakushambulia na hautafanikiwa. Huyu anakuwa ni adui aliyekaa kwenye kivuko namba 1. Na wewe ukafikiri maadui ni wale wanaokuloga, si wachawi. Hapana, asili ya kule tulikotoka ni kikwazo kikubwa. Kumbukumbu ya Torati, mstari michache nisome hapa, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kumbukumbu ya Torati sura 26. Kumbukumbu 26 mistari michache, wa kwanza mpaka wa 5, anasema hivi: na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakaye kuwepo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwamba Bwana Mungu wako yu ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu ya kwamba atatupa. Naye kuhani ataipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwaramu karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Umesikia? Anasema kumbuka, ukaseme jinsi ulivyokuwa mtumwa kule Misri, na leo hii nimekuokoa, leo nimekusaidia. Akasema, sikia nikwambie, haya ni maneno kwamba akakiri kwamba kwa kweli nakushukuru nimeleta hizi, lakini nisingeweza kuleta kama ningebaki kule nilikotoka, lakini ninajua matendo makuu uliyoyafanya, ukatutoa kule Misri tusionewe na Farao.
Halafu anatoa ile sadaka. Mstari ule wa 10 anasemaje? Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yao. Unaona, anasema baada ya kufanya hivi, maana ukafurahie na ukabarikiwe. Sasa unajua haufanyi. Halafu sasa ile madhabahu ya kwanza ya baba yako yenyewe bado inafoka damu, inanena damu, inatamka vilivyopokelewa kutoka kwenye mikono ya babu. Nataka nikwambie, mashetani, mizimu na miungu wengine lazima wakushambulie, na chochote utakachotaka cha kufanya watakipiga. Ukifanya biashara watapiga, ukitaka kujenga nyumba watapiga, ukitaka kuwa mkulima watapiga mazao. Kwa nini? Unajua wanajua haya mazao anayotaka kwanza hajaja kwetu kama babu yake na hajafanya vile anapaswa kufanya. Kwa hiyo huyu ni adui yetu, pigeni. Unashangaa ulikuwa duka linaanza kukua na linaporomoka, rup, linaisha. Unaanza kukemea kwa jina la Yesu, labda nimefanya dhambi, ushindwe. Pendwa, sikiliza nikwambie, madhabahu za kwanza zina nguvu ya uharibifu, kwa sababu kwanza sisi tuko kinyume nazo na hatuwezi kuziabudu. Hiyo ni hasira moja kwa moja inayoweza kuruhusu mashambulizi kwetu. Lakini je, madhabahu hii tunayoyatumikia sasa sisi itatutetea? Tunasimama naye vizuri iweze kututetea? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, wakati Ayubu amefilisika hana kitu, na wakati huo anapaswa aendelee kuabudu, Mungu aliwaambia rafiki zake wapeleke sadaka kwa Ayubu, maana yake yeye hakuwa na kitu. Sikiliza nikwambie, kwa nini Shetani hakuweza kushambulia wakati hana kitu? Mungu alitunza kazi za Ayubu zote zilizokuwa zinafanywa kwenye madhabahu kabla hajapita kwenye shida hiyo, ingawa amenyang'anywa vitu vyote, lakini ile sadaka yake ya kwanza na matendo ya kwanza na yale maneno ya kwanza aliyokuwa anaiombea familia na yeye pia yalikuwa bado yako pale madhabahuni. Kwa hiyo Mungu hakufurahi, hakustahimili, akasema sasa Ayubu utoke kwenye shida hiyo. Haleluya! Sikiliza mwanafunzi wa Vita Yako Vitani ya Bwana. Napenda niseme hivi, inawezekana naongea na watu ambao hata kuokoka hawajaokoka, maana yake bado wako kwenye zile madhabahu. Hata nikizungumza habari ya kutoka kwenye ile madhabahu, uwezo wa kutoka waende wapi kwanza? Kwa sababu bado hawana mahali pa kukimbilia, hawajaamua kupata mwelekeo wakimbilie wapi ili wazikimbie zile madhabahu. Sasa hii masomo haiwezi kukusaidia isipokuwa ni pale utakapochukua hatua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunazungumza madhabahu ambazo zinafuatilia maisha yetu, madhabahu ambazo wakati mwingine zilipokea sadaka za wazee. Hata sisi ndoto ya wazazi wetu hata kuoana walikuwa bado. Kumbuka wakati Ibrahimu anatoa sadaka, Musa alikuwa wapi? Hata mama yake alikuwa ameolewa wapi? Ilikuwa hakuna hata ndoto ya kuhusu Musa. Lakini sikiliza, sadaka alizotoa Musa, akaja kutoa Isaka, akaja kutoa Yakobo. Nataka nikwambie, zenyewe zile zilibeba maisha, wakaja kutoa, unaona, wakaja kuokoka Israeli. Chukua hatua, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi maisha yako. Jiunganishe na madhabahu inenayo mema. Jiunganishe na Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi maisha yako, kwa sababu huyo kupitia damu yake ndiye anayeweza kutengeneza madhabahu imara ambayo haitakuwa na mshindani yoyote ukiitumikia kwa uaminifu. Hakuna atakaye kufilisi, hakuna atakaye kufanya uwe duni. Mwanafunzi wa Vita Yako Vitani ya Bwana, kama uko tayari, umeridhia na moyo wako uko tayari, napenda niombe na wewe sala hii fupi upate kuokoka. Sikiliza, utakuwa unapoteza muda wako ikiwa unanisikiliza alafu hauchukui hatua ya kuokoka. Sikia nikwambie, huwezi kuiharibu madhabahu ambayo bado inakumiliki wewe. Lazima utoke ng'ambo. Ukiwa pale ng'ambo ndipo unaweza kuigeukia ukaipiga. Kama uko tayari, omba na mimi sala hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunihurumia. Asante kwa kunifanya kuwa mtoto wako.
Amen. Hongera sana wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umetumia busara kubwa na utashi wako kwa faida. Endelea kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini mwisho nitakupa namba yangu ya simu kwa mawasiliano, nikuelekeze mahali salama, mahali ambapo utakwenda kujifunza neno la uzima lenye uhai. Lakini kabla sijafanya hivyo, napenda niombe na wewe mwanafunzi wangu wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, nimesema na mtu huyu kwa ajili ya madhabahu ambazo zimeshikilia maisha yake. Mungu amenipa namna nyingi ya kusema naye kwa njia nyingi na kwa urahisi sana ili apate kuelewa. Maana inawezekana amepigana vita ambayo ilikuwa haipati majibu kwa sababu ametubu toba zote, lakini shida iko hapo hapo. Mungu ni kwa sababu hakujua kwamba iko madhabahu yenye nguvu ambayo wahenga na wazee waliotangulia waliitolea sadaka na jina lake liko pale, halijawahi kufutika. Bwana Yesu, ninakupenda. Wewe ni Mungu utupae majina mapya. Tunaomba rehema zako na upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, mtunze na kumlinda, mpe amani tele na mfundishe kwa jina la Yesu Kristo. Muinue tena atakapoinuka kuenda madhabahuni, simama pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Amen.